Naam, habari ya saizi, habari ya muda. Mimi ni mtabibu Sultani Mitimingi. Ninatibu kwa kutumia dua, kwa kutumia majina ya Allah, pia na ninatibu kwa tiba asili. Tiba asili, mada yangu ya leo, mimi mtabibu Sultani Mitimingi ninaweza kuambia kitu kimoja. Naweza kuambia kitu kimoja. Nyinyi ndugu zangu mnaonifuatilia katika vipindi vyangu na elimu yangu, basi leo nitawaletea. Walio wengi wananiuliza mnataka kuagiza viumbe vyo vinanitumikia. Inshallah mimi nitatoa, lakini sikwambii wewe ufanye. Ukifanya kiumbe au ukaenda kutengeneza kiumbe kinachokutumikia, ni kweli dhahiri kiumbe kinaweza kikaja, na kiumbe ukipatia kukiita kinakuja. Hilo mtambue kwamba kiumbe chochote, majini haya haswa naongelea majini, majini ukaliita kwa jinsi elimu yake ya kuita majini, ukaelekezwa na ukafata, kwa kweli viumbe vipo, viumbe vipo na vinaonekana dhahiri. Ukijua ni jinsi gani ya kiumbe fulani, anaitwaje, uwe umevahaje, uwe umetumia katika nguo zipi, Maana kila kiumbe ana nguo zake, Kila kiumbe ana nguo zake. Maana kuna kiumbe wa nguo nyekundu, kuna kiumbe wa nguo nyeusi, kuna kiumbe wa nguo njano, kuna kiumbe wa nguo nyeupe. Naam. Kwa hiyo kila kiumbe ana nguo zake. Kila kiumbe ana nguo zake, na viumbe wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hilo lifahamike na wengi tunafahamu hivyo. Maana Mwenyezi Mungu hajaacha kuumba kitu chochote. Sasa elimu yangu kubwa leo nakuja mada jinsi gani uite kiumbe na kiumbe aweze kukufanyikishia shida zako mbalimbali. Shida zako mbalimbali ambazo unakuwa wewe hapa na pale unahitaji ufanyikishe kupitia viumbe wale. Na mimi nitawapa elimu hiyo mwana kuweza kufanya hapo alipo afanye na aweze kupatiwa, aweze kutumikiwa na huyo kiumbe. Yaani kwamba akitaka kumwagiza jambo lolote basi yule kiumbe anaweza kufanya. Ukihitaji kiumbe upate wa uganga, kwamba wewe uwe mganga wa kuweza kutibia watu. Sawa ndugu yangu, sitatoa elimu ya kiumbe wa kichawi. Sitatoa elimu ya kiumbe kichawi, maana hata mimi wachawi siwapendi na sitaki kuwasikia. Maana wachawi siku zote wenyewe kazi zao kuwashusha watu waliofanyikiwa watu. Kwa nini wasitafute na wenyewe hao? Waga najiuliza sana mimi kama mtabibu Sultani Mitimingi, mtu anakuja na jamani nasumbuliwa na hivi, majini sio ya kwake, majini ya kutupiwa na wanadamu, majini ya usuda, majini mengine tu, majini ya kichawi, Majini tu yapo special kwa kuharibu kama wanadamu tulivyo. Unajua wanadamu kuna watu wana roho mbaya, Na majini yalivyo hivyo hivyo. Maana viumbe sisi wanadamu tumeumbwa na Allah, majini yameumbwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta elimu yetu sisi hapa duniani tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunajikuta ni watu wa kuchukiana, watu wa kusengenyana, na kusengenya mwanadamu mwenzio ni dhambi, ni dhambi kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wa kuchukiana, watu wa kufanyiana vibaya, usida. Unakuta mwanadamu naye ana roho mbaya. Mwanadamu anaweza akashika hata panga akaenda kumkata mwanadamu mwenzie. Sasa hiyo na majini yako hivyo. Kuna majini mengine ni mabaya, mabaya, mabaya sana. Kwa hiyo sio majini yote wala sio wanadamu wote kama tulivyo. Kwa hiyo nimetoa ufafanuzi kwamba sio wote tuko hivyo, kwamba wanadamu tuko hivyo, basi na majini yote sio yako hivyo. Kwa hiyo ni majini ya mema na mabaya yanakuwa haya ni mabaya, kazi yake ni ubaya. Sasa mimi sikufundaki kukufundisha majini mabaya.
Mimi ninachotaka kukufundisha elimu ya kuita majini mazuri ni jinsi gani uweze kumuita jini mzuri, jini ambaye anaweza kukusaidia kwa mambo yako. Unaweza ukamtuma popote unapotaka kumtuma. Ndio lengo langu na makusudio yangu. Kwa niaba ya simu nyingi nimekuwa napokea hapa na kule kwamba mtabibu Sultani Mitimingi, wewe unaweza ukatusaidia. Kwa kweli mimi nitakupa elimu, nitakupatia elimu ukiweza inshallah, ukiweza kumuita ili uweze kukutumikia. Kuna vitu vyake vya kununua, nilishatoa elimu ya mafuta fulani unatakiwa uwe nayo. Utafute perfume, kuna perfume uwe nayo, uchole, Kuna design ya kuchora kumuita. Kuna mwingine anaitiwa katika mapagala, kuna mwingine anaitiwa katika misitu mikubwa, kuna mwingine unaweza kumuita hata ndani. Kwa hiyo wewe ndio utachagua unataka ni aina gani, ila nakupa jini mkubwa ambaye huyo jini ukimweza kumuita kwa milolongo ifuatayo, basi huyo jini hataweza kuja. Utambue, napenda kutumia nafasi hii na inajulikana hivyo kwa wanadamu wote, jini wa utajiri ni jini Oshuni. Jini Oshuni ni jini msikivu, jini mpole na jini mkali sana, yani hana shida. Yule ukihitaji kumwambia bwana, mimi nataka kumiliki fedha, basi akishaweza kuja, basi unaweza kupata fedha. Ukimwambia mimi nataka biashara yangu iwe inavuma, basi itaweza kuvuma. Ila pale ndugu yangu utapokosea kwamba wewe mmeelewana, ila ndugu yangu nakusihi usije ukamwita jini baada ya hapo ukamwambia mimi nitakufanyia hivi. Wewe mwambie, ila mwambie bwana, mimi nakupa hichi, ila unisaidie kitu hichi na hichi na hichi. Kwa niaba sitakuahidi, usimwahidi tena utamlipa, kwa sababu huna uwezo wa kumlipa, na kesho kesho kutwa anaweza kukusumbua. Huo ndio kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza kuwa kila siku wana Sultani Mitimingi, sisi tunaomba elimu hiyo, nakupa elimu hii ndugu yangu hapo ulipo, ninataka nikupe. Unaona, unaweza kuchora, kuna picha halisi, picha ya jini ya kiumbe huyo. Picha hiyo ni picha ni Pentagon. Picha hiyo ni picha ya jini. Jini huyo ni jini Lucifer. Lucifer anachorwa. Naona ndugu zangu, anachorwa. Akishachorwa, mtazamo wa kuchora kama huu, unamchora design hii. Basi ukishamchora design hii huyo jini, umeona kama nilivyokuonesha, basi kuna namna ya kuita, yani unachora na namna ya kuita. Umeona, ila utaweza ukishamchora basi utatafuta, utaisoma abjadi, utaisoma abjadi, herufi za abjadi utazisoma abjadi. Umeona, utazisoma mara 1000, utazisoma mara 1000, kisha utachukua chupa nyekundu. Kisha ukishachukua chupa nyekundu, utachukua na ile unaichora kwa kutumia damu ya kuku, damu ya jogoo. Unamchinja jogoo, basi ndo unacholea. Unamchinja jogoo ndo unacholea ile picha. Ile picha basi kuku unamchinja, unachukua unachora. Ukishamchora ile picha, kisha chukua damu ya jogoo, ile ndo umecholea, kisha chukua ile karatasi idumbukize katika mle kwenye chupa. Chukua na vitambaa vya rangi yote, vitambaa vya rangi yote, chukua vyote vya rangi yote, vitambaa vya rangi yote, nafikiri naeleweka, vidumbukize katika chupa. Ukishadumbukiza, tafuta tena jogoo kuku mwingine, chimchinjia ile chupa, ile damu ingia katika chupa, kisha ichukue ile chupa ipeleke mararoni, nenda kaidhike muda wa siku tatu, muda wa siku tatu, muda wa siku tatu, kaitoe uipeleke tena katika njia panda, njia panda ifukie tena muda wa siku saba, muda wa siku saba. Kisha ukimaliza hapo, ndugu yangu, tayari ifate. Ukiifata uende na Vitambaa vya rangi nyekundu, nyeusi na nyeupe, yaani nguo hiyo na rangi nyeusi, nyekundu na nyeupe. Nenda kaichukue, na ukifika hapo usiifikishie ndani, usiifikishie ndani. Nafikiri nimeeleweka. Usiifikishie ndani, kwa ukiifikishia ndani pale kwa uwezo wa Allah itakuwa ni hatari zaidi. Basi kaifikishie sehemu ndani, na hapo itakuwa iko tayari. Unaweza kumtuma jambo lolote na ikakufanyia. Ila ndugu yangu, nikupa elimu ya kuita majini, ila muogope Allah, muogope Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo njia kubwa ya kuita jini, hiyo ndo njia kubwa. Na huyo jini anaweza kukutumikia na ukawa tajiri, ukawa maarufu, ukamwagiza jambo lolote akalifanya. Kwa hiyo ila muogope Mwenyezi Mungu. Kama unaweza basi nimekupa elimu hiyo.